Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kuelekea katika msimu mpya, yani tukienda kuongelea msimu mpya wa mwaka 2021/2020, tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi chini ya mwekezaji Mohamed Dewji kimeweza kujipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika mashindano ambayo watakwenda kushiriki msimu huu, ambapo ifahamike Simba watakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, kombe la Azam Federation Cup, kombe la Simba Super Cup, bila kusahau kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa msimu huo basi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kujipanga haswa kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri zaidi katika mashindano hayo kuliko misimu yote ambayo waliweza kushiriki. Sasa turudi kwa kikosi cha kwanza, ambapo kikosi hiki kitakuwa ni kikosi tishio, kikosi cha gharama kubwa sana barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa tayari washaona sehemu za kufanyia usajili. Wameweza kusema kwamba watafanya usajili wa wachezaji watano tu, wachezaji watatu wa kigeni na mchezaji wawili wa ndani, yani wanaocheza ligi kuu Tanzania Bara, kwa sababu kocha ameweza kuthibitisha wachezaji wake wa ndani wote ni wazuri, watakaoondoka ni wale ambao uongozi utasitisha mikataba nao, bila kusahau watakaoondoka ni wale ambao mikataba yao itakuwa imeelekea ukingoni. Na kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kuvutiwa na wachezaji wote wa ndani. Cha msingi tu atakachofanya ni kumuongeza fullback namba 3 mmoja, atamuongeza mchezaji wa katikati, yani beki wa katikati ambaye ataweza kuruka mipira ya juu, mipira ya vichwa, bila kusahau kocha Didier Gomes Da Rosa atamuongeza kiungo mmoja mkabaji na kiungo mchezeshaji na striker mmoja, kwa sababu ukiangalia safu yake ya washambuliaji ameipenda ikiongozwa na John Bocco team captain, bila kusahau safu hiyo hiyo imeweza kuongozwa na mchezaji anayefahamika kwa jina Meddie Kagere na Chris Kope Mushimba Mugalu. Hao wote ataondoka nao mwishoni. Sasa turudi kwa kikosi cha kwanza ambacho kocha Didier Gomes Da Rosa atakitumia kuelekea katika msimu mpya. Ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kinatumia mfumo wa 4-2-3-1, moja ya mfumo hatari sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na mfumo huu unaisaidia Simba kuwa attacking sana. Tunaona hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, yani msimu huu uliomalizika, Simba waliweza kutumia mfumo huu na uliweza kuwasaidia kuwa tishio pale wanapokuwa wanashambulia. Bila kusahau tumeweza kushuhudia wachezaji kama Chama, Miquissone, Bernard Morrison wamekuwa wakifanya vizuri katika mfumo huu. Lakini mfumo mwingine ambao kocha atautumia ni 4-4-2. Mfumo huu atakuwa anatumia double striker, mastriker wawili, kwa sababu ukiangalia katika msimu ujao basi atakuwa na mastriker wanne. Kwa hiyo lazima atumie 4-4-2 kama mchezo ukiwa na kuhitaji matokeo. Sasa turudi kwa kikosi cha kwanza ambapo kikosi hichi huenda kikawa tishio katika ligi kuu Tanzania Bara, klabu bingwa, bila kusahau makombe mengine ambayo Simba watashiriki. Basi kwa kuanza tu, kabla kama unaikubali timu ya soka ya Simba, hebu goga like chini hapo kisha tuende sawa. Fahamu golini atasimama Aishi Manula. Aishi Manula kwa sasa Simba wameweza kuvutiwa na kiwango chake. Ni moja ya magolikipa ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba hawana mpango wa kumwachia golikipa huyu kwa sababu bado ana mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, japokuwa kuna tetesi huenda akauzwa, lakini Simba wenyewe bado wanamhitaji. Kwa hiyo golini ataendelea kusalia Aishi Manula. Namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, moja ya mabeki ambao wanacheza vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaona akiwa ni raia wa Tanzania, basi kwa upande mwingine anafanya vizuri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini namba 3 atasimama team captain Mohamed Hussein Tshabalala, moja ya wachezaji ambao amekuwa tishio na tayari ameongeza mkataba wa kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo namba 3 atasimama Mohamed Hussein Tshabalala. Huku namba 4 atasimama mchezaji Joash Onyango. Kitasa huyu tunaona Simba wamemwongezea mkataba mwingine wa miaka 2 na mkataba wake utamalizika mwaka 2020. Hii ni kutokana na umuhimu ambao mchezaji Joash Onyango ameweza kuonyesha. Kwa hiyo kocha Didier Gomes Da Rosa atamwamini tena Joash Onyango sehemu ya kikosi chake cha kwanza. Na bila kusahau namba 5 atasimama Pascal Serge Wawa ambaye tunaona kwa upande mwingine ni mmoja wa mabeki ambao amekuwa na kiwango safi msimu huu. Kwa hiyo ukuta wa Simba utaendelea kusalia ule ule, japokuwa kocha anataka aletewe beki mmoja wa katikati ambaye atakuja kuleta changamoto kwa wachezaji kama Joash Onyango na Pascal Wawa. Lakini namba 6 tukienda katika kuangalia wale viungo wawili, kwa sababu mfumo ni 4-2, tuende katika ile wawili wa katikati, basi atasimama Tadeo Lwanga. Ni mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi dirisha dogo la usajili, na mpaka sasa ameonyesha kiwango safi sana. Na ukiangalia panga pangua, basi namba 6 lazima asimame Tadeo Lwanga katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa Uganda. Ukingo huyu mkabaji anacheza safi sana, watu wengi wameweza kumpa jina la mkata fuse. Lakini Namba 8 atasimama mchezaji mpya ambaye Simba wanataka kumsajili na huenda dili likafanikiwa, na kama akisajiliwa basi atasimama Khalid Aucho kutokea Uganda. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni moja ya viungo ambao kwa sasa anacheza katika klabu ya Al Masry ya kule nchini Misri, na kiwango ambacho ameweza kukionyesha basi kimeweza kuwavutia mabosi wa Simba Sports Club. Alishawahi kuitumikia Simba mwaka 2001 mpaka 2013. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine 2011 mpaka 2013, tunaona kwa upande mwingine mchezaji ambaye Simba wanaamini akishikaa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi basi atafanya vizuri chini ya mchezaji Tadeo Lwanga. Kwa hiyo hao ndio wawili wa katikati ambao watacheza sehemu ya kiungo. Lakini ukiachana hiyo basi watatu wa mbele, yani 4-2-3, atasimama winga moja namba 7 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone akiwa ni raia wa Msumbiji. Mchezaji huyu ameweza kuonyesha kiwango safi sana chini ya kocha Didier Gomes da Rosa, na Simba wameweza kumpa mkataba wa miaka 4 na mkataba wake utamalizika mwaka 2024. Kwa hiyo kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Luis Jose Miquissone, Simba bado wataendelea kumwamini sehemu ya kikosi cha kwanza. Na namba 10 atasimama Larry Kamucha Chabwalia, Maestro, box to box midfielder, Locomotive Fenti. Mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wanatuliza mashambulizi na anachezesha kweli kweli, ana assist na anapiga mashuti. Huyu tunaweza kumuita kama ni key wa Simba katika kuchezesha timu. Larry Kamucha Chabwalia Maestro atasimama namba 10, lakini namba 11 atasimama mwamba wa Lusaka Clatous Chama Triple C. Ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi. Kwa hiyo kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama, basi Simba wataendelea kumtumia na kumwamini kama winga, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye anatajwa kuwa na gharama kubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yani MVP player, most valuable player. Lakini namba 9 hapa atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Mchezaji huyu anatokea katika klabu ya soka ya Al Ahly, na Al Ahly wanataka kumuuza kutokana na mfumo ambao wanaotumia, basi striker huyu hajaweza kuendana na mfumo, na Simba tayari wamehusishwa kumsajili striker huyu na tayari mwenyewe amekubali kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji Walter Bwalya atakuja kuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hicho ndicho kikosi cha kocha Didier Gomes da Rosa katika msimu mpya wa mwaka 2021 2022. Tukienda kuangalia wachezaji wapya ama ingizo jipya ndani ya kikosi hicho, kuna Khalid Aucho atacheza namba 8 na Walter Bwalya. Lakini turudi kwa wachezaji wa akiba ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya ambaye Simba tayari wameweza kumuongezea mkataba mwingine. Kutakuwa na golikipa namba 3 Ali Salim, kutakuwa na David Kameta Duchu fullback namba 2, kutakuwa na Kennedy Juma, huyu ni beki wa katikati. Kutakuwa na Erasto Nyoni Kiraka, kwa maana kwamba anaweza kucheza namba zote uwanjani katika eneo la ulinzi namba 6, namba 8, bila kusahau beki wa katikati na beki za pembeni zote anacheza Erasto Nyoni. Kutakuwa na Mkude Nungunungu, Mzamiru Yasin, kutakuwa na John Bocco team captain, kutakuwa na Chris Kope Mushimba Mugalu, kutakuwa na mzee wa kukera Bernard Morrison, kutakuwa na Meddie Kagere, kutakuwa na Kadima Kabangu. Striker huyu atakuwa striker mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wanahusishwa kumsajili kutokea katika klabu ya soka ya DC Motema Pembe, na tayari kocha anayefahamika kwa jina Didier Gomes da Rosa ameweza kuongea naye kuwepo kuhitaji huduma yake, naye amesema yuko tayari kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini bila kusahau kutakuwa na Hassan Dilunga, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajiwa kuwa kikosi bora kabisa ndani ya msimu mpya wa Simba Sports Club. Lakini wachezaji ambao wameweza kuachwa katika kikosi hiko, ukiangalia kwa haraka haraka, kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael, bila kusahau kutakuwa kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Francis Kahata ambaye tayari ameshatimka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau huenda Ibrahim Ajibu naye akaondoka sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Ibrahim Wame naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wakaondoka mwishoni mwa msimu na Saidi Hamisi Ndemla. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, kikosi cha kwanza cha Simba msimu. Je, Simba itashinda goli ngapi pale watakapokutana na timu? Na hebu dondosha maoni yako kati ya ingizo jipya la Walter Bwalya na Khalid Aucho, nani kati ya Bwalya? Je, Bwalya ana uwezo wa kuweka nje Bocco, Mugalu na mchezaji Kadima Kabangu, bila kumsahau mchezaji Kagere? Hebu dondosha maoni yako, unatamani striker awe nani katika safu ya ushambuliaji? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.